Asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana Wakulungwa. Sasa itakumbukwa mwanzoni kabisa mwaka 2015 kipindi Donald Trump yuko madarakani, kuna taarifa ambazo ziliibuka ya kwamba Donald Trump hakuingia madarakani kwa uwezo wake mwenyewe, kwa maana kwamba hakuwa na uwezo ama hakuwa anafiti kuongoza taifa kubwa kama la Marekani, isipokuwa ni kwamba Trump alisaidiwa na baadhi ya makachero ama alisaidiwa na kiongozi ama muasisi ama jasusi wa KGB wa zamani huko Ulaya Mashariki, kwa sasa ni rais wa Urusi mwaka wa 22 sasa, usi mwingine Vladimir Putin ambaye anasadikika kuzaliwa mwaka 1952, japo wengi wanasema kwamba alikuwepo hata kabla ya hapo. Sasa taarifa hizi ya makashfa hii ya kwamba uchaguzi wa Marekani ulikuwa umeingiliwa na Mrusi, kwa maana kwamba Urusi ilimsaidia Donald Trump kuingia madarakani kipindi hicho, na ndio maana Trump kama ameingia madarakani. Lakini pia ifahamike tu ya kwamba kashfa hii ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba ilifika wakati kwamba serikali ya Marekani kupitia FBI na CIA ilibidi wafanye uchunguzi na tafiti mbalimbali, na mkurugenzi wa FBI kama sio CIA kipindi hicho, mtaalam James Comey ndo kama alivalia njuga ya kwamba haiwezekani Trump kaingia madarakani kwa sababu alikuwa hana uwezo huo. Hata hivyo baadaye kidogo ulifanyika uchunguzi na baadaye tukaona ripoti imetoka kwamba namna gani Urusi alikuwa ameingilia uchaguzi wa Marekani na kumsaidia ndugu yake ama bwenyenye huyu mtaalam wa MAGA, Make America Great Again, alivyoingia madarakani. Lakini hata hivyo kitendo hiki kilimfanya Trump awaondoe ama wafute kazi baadhi ya wakurugenzi wa FBI na CIA. Kwa mfano mmoja hapo ni James Comey. Tusha James Comey alikuja kuondolewa, na baadaye tukashuhudia pia upande wa mshauri mkubwa wa mambo ya ulinzi kabisa nchini Marekani, mtaalamu John Bolton, naye akaja akaondolewa katika nafasi yake. Lakini kashfa hii baadaye akaja ikapotea. Lakini hata hivyo tukaja tukashuhudia tena baadaye Trump akawa ni moja miongoni mwa wa viongozi wa kwanza kabisa sita kuhudumu ama kutumikia nafasi hiyo ya urais wa taifa kubwa wa Marekani kwa kipindi cha muhula mmoja tu, akiungana na viongozi wengine mbalimbali. Lakini Trump kwa uchaguzi wa mwaka 2020 na 2021 basi akapigwa chini na si mwingine ambaye ni Joe Biden. Lakini pia wanasema kwamba labda Trump alipigwa chini kwa maana kwamba awe pembeni ili awe na uwezo mkubwa wa kuyaona mapungufu ya mtangulizi wake ama mpinzani wake Joe Biden. Na tumeona wazi kwamba Trump amekuwa akimkosoa Joe Biden, amekuwa akimkosoa hadharani ya kwamba huenda labda kwa sababu Marekani inaongozwa na kiongozi ambaye ni dhaifu, kiongozi ambaye ni mjinga, kiongozi ambaye yeye Trump anamuita kama sleeping Biden na sio Joe Biden. Anasema kwamba kwa sababu dunia inaongozwa na kiongozi ambaye ni dhaifu, ndio maana Urusi amepata nafasi ya kuvamia taifa la Ukraine. Lakini amesema kwamba kama yeye ndio angekuwa anaongoza Marekani vinavyoongea sasa, basi huenda Vladimir Putin asingepata nafasi ya kuvamia Ukraine. Hatujui ni kwa nini, lakini tunashuhudia pia Trump aliongea jujuzi ya kwamba kama isingekuwa chama cha kipumbavu, chama cha kijinga, chama ambacho kinaendekeza ushoga, basi dunia isingekuwa imeingia katika mkwamo mkubwa wa kiuchumi duniani. Na mpaka sasa vinavyoongea ni kwamba dola imeshuka na uchumi wa Marekani unazidi kuporomoka na Umoja wa Ulaya pia unashuka ama unaporomoka kiuchumi. Tumeshuhudia baadhi ya mataifa kushindwa ama kukwama ama kushindwa kulipa madeni. Kwa mfano taifa la Sri Lanka, tumeshuhudia waandamanaji wakiingia mpaka Ikulu wakipiga picha, wakiogelea kwenye swimming pool. Japo jambo hilo tunafahamu ya kwamba haliwezi kufanyika Afrika. Yaani waandamanaji waende wavamie Ikulu Magogoni ama kule Chamwino Dodoma, basi watakutana nacho ambacho hawajawahi kukiona. Hata hivyo tumeshuhudia pia baadhi ya viongozi wakubwa ulimwenguni wakijiuzuru kama Boris Johnson, waziri mkuu huyu wa Uingereza amejiuzuru nafasi yake. Kwa hiyo tumeshuhudia pia na maandamano mbalimbali nchini Ufaransa, nchini Uingereza, tumeshuhudia maandamano nchini Ujerumani. Pia tumeshuhudia pia baadhi ya maeneo huko Ukraine mashariki na kusini Yakitwaliwa yakiwa chini ya utawala wa Vladimir Putin wa sasa. Lakini pia tumeshuhudia mauaji yakitokea ya aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa Japan Shinzo Abe akipigwa risasi nyingi tu kwa nyuma na kiongozi na mmoja mtu ambaye anasadikia kwamba aliwahi kuhudumu katika jeshi la wanamaji la Japan. Lakini pia tumeshuhudia baadhi ya mfumuko wa bei katika historia ambayo haijaitokea Afrika nzima, duniani kote. Tumeshuhudia pia euro kwa mara ya kwanza katika historia kwa kipindi cha miaka isiyopungua 60, euro pamoja na dola zikishuka thamani ama zikilingana thamani. Lakini pia tumeshuhudia Ukraine, rais wa Ukraine akidai kwamba mpaka sasa hivi kila mwezi anahitaji bilioni 9 dola za Kimarekani kwa ajili ya vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine. Pia tumeshuhudia mengine mengi na mengine ambayo yatakuja kwa ajili baadaye, lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba kinachoonekana ni wazi kwamba Urusi anapigana vita vya kisaikolojia. Sasa hivi pia kuna vita vya kimkakati kama nimekuwa nikisema hapa, kuna vita vya kiuchumi, lakini pia kuna vita kamili, lakini pia kuna vita vya kimtandao, lakini pia kuna vita vya kimaeneo, kuna vita pia vya kisaikolojia. Ukiangalia vita vya Urusi mpaka sasa ni kama vile vita vya kisaikolojia. Ukiangalia Marekani, watu wengi sana wameanza kuishutumu na kuilaumu serikali yao kwamba haifanyi vizuri, kwa sababu itakumbukwa mpaka sasa hivi ninavyoongea, asilimia 88 ya Marekani wengi hawamtambui ama hawaoni kama Joe Biden ana uwezo wa kuongoza taifa hilo. Lakini pia ukiacha mbali na hiyo, kwa mara ya kwanza katika historia asilimia 40 mpaka asilimia 50 ya Waingereza na wazungu wote watashuka, watarudi kwenye umaskini. Na ukiangalia kwa upande wa pili pia tuna uhaba wa chakula duniani, lakini pia uzalishaji umepungua. Lakini pia kingine ni kwamba wafanyabiashara wasiopungua 20,000 wote wamekimbia Marekani, wamehamia au wameenda kuwekeza nchini China. Na ukiangalia wazi kwamba kuna umoja wa mataifa, kuna umoja wa kimataifa ambao unaongozwa na manyang'au ikiwemo Marekani, lakini pia kuna umoja unaitwa BRICS. Wengi hamaufahamu umoja wa BRICS ni muunganiko wa mataifa. Kwa mfano tunasema BRICS, tunazungumzia Brazil, tunazungumzia Russia, tunazungumzia Iran, tunazungumzia Syria, pia tunazungumzia Afrika Kusini ambayo ni South Africa, tunazungumzia pia nimeona Argentina na mataifa mengi ya kusini mwa Amerika wanataka kujiunga na BRICS. Kwa watu wafahamu tu kwamba sasa hivi kuna mgogoro mkubwa sana kati ya mashariki na magharibi. Mashariki ambayo inaongozwa na China pamoja na Urusi, magharibi ambayo inaongozwa na Marekani. Lakini mpango uliopo ni kwamba upande wa mashariki umekuwa na nguvu kubwa sana, na mpango uliopo ni kushusha ama kuishusha Marekani kama taifa kubwa yenye nguvu duniani. Na tumeshuhudia pia uchumi wa Marekani sasa hivi umeyumba. Kuna uhaba mkubwa sana wa chakula nchini Marekani, kuna uhaba mkubwa sana wa mafuta nchini Marekani, kuna uhaba mkubwa sana wa nafaka kwa ujumla, na hali imekuwa mbaya kipindi ambacho hawajawahi kushuhudia kwa muda wa miaka 60 mpaka hivi ninavyoongea. Lakini pia tumeshuhudia pia Urusi akichukua hatua kali kabisa za kinidhamu kudhibiti Umoja wa Ulaya, kwa sababu wanasema chokochoko mchokonoe pweza ya walimwengu hautayaweza. Kwa hiyo ni wazi kwamba sasa hivi ninavyoongea Urusi amechukua hatua kubwa ambazo hatukutegemea, kwa maana kwamba amefunga bomba kubwa sana la mafuta, bomba la gesi ambalo lilitoa gesi Moscow na kupeleka nchi Ujerumani. Kwa hiyo na tunajua tunafahamu ya kwamba mara nyingi wazungu wanaishi kwa kutegemea gesi, na wanasema wazungu kwamba the winter is coming, kwamba kuna miezi miwili tu hapa baadaye Ulaya nzima inaenda kuingia katika baridi kali sana ambayo wamekuwa wakiexperience kwa kipindi chote. Sasa kipindi cha baridi, kitu pekee ambacho kinawasaidia kinachowasaidia wazungu ni uwepo wa gesi. Sasa gesi, bomba gesi imefungwa, wataishije? Ni mtafutano huko bana. Lakini pia
Kwa jinsi ambavyo tunaona mgogoro unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine, lakini umekuja umechukua taswira tofauti.
Ndio,
Yaani wao wenyewe wanaopigana huko ndo ndivyo hivyo, lakini ulimwengu na wenyewe umeenda hapo, umejikita hapo kuvamia.
ndio,
Mara Urusi kawekewa vikwazo na Marekani, mara kawekewa vikwazo na Ulaya.
ndio,
Sasa kuna kitu kimoja ambacho kimetokea kuwa Urusi amefunga nini lile bomba la gesi linalotoka Moscow kwenda Ujerumani.
ndio,
Na sasa nataka tuone, je, madhara yake hasa ni nini, impact ya kufunga lile bomba, kwa sababu unajua kuna watu labda wanakuwa hawajui, na watu wengi ni washirika au waumini wa vyombo vya habari vya magharibi na wanatoa taarifa ambazo hata haziko.
ndio,
Sasa je, madhara ya Mrusi kufunga lile lile bomba la gesi kwenda Ujerumani, madhara yake ni nini hasa, na huku tukijua kuna miezi miwili inayokuja hapa kuna kimbembe kinatokea hapo Ujerumani.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Ndugu yangu Mwakilembe, kama tulivyosema mara ya kwanza kabisa ya kwamba unanipata vizuri,
Nakupata vizuri sana.
ya kwamba lengo kubwa la umoja wa kimagharibi, umoja huu wa manyang'au, ilikuwa ni kuigawa Urusi katika vipande vipande.
Ndio. Mm.
Lakini baadaye kidogo, baada ya kushindwa hilo lengo lao wao la miaka 1991 la kuisambaratisha Urusi katika vipande vipande, wakaona njia pekee sasa ni kutumia umoja wao wa kujihami, umoja wa manyang'au, umoja wa NATO.
Mm. Mm.
Lakini baadaye umoja wa NATO pia umeonekana kwamba ni joka la kibisa, ama simba wa kuchora, ama jogoo asiyewika, umoja ambao upo kwa ajili ya maslahi ya watu wachache, huku walio wengi wakiangamizwa na kukandamizwa.
Mm. Mm.
Lakini Mwakilembe, umoja wa Ulaya ni umoja ambao umekuwa ukitegemea Urusi kwenye upande wa gesi kwa 30%.
Okay.
30% za umoja wa Ulaya wanategemea gesi kutoka Urusi. Na ikumbukwe pia Mwakilembe na watu wengine wote wanaotusikiliza wana IBM channel ya kwamba maisha ya wazungu siku zote yapo kwenye gesi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Ndio maana mtaalamu mmoja, mwandishi wa zamani, aliandika kitabu muda mrefu kidogo.
Ndio.
Kitabu hiki ameandika Simoni. Huyu mwandishi, na kama mtu anaweza kana anamfuatilia anataka kumfahamu, anaitwa Simoni na kitabu chake kinaitwa The Winter is Coming.
Mm. Sawa.
Kitabu hicho cha The Winter is Coming ni kitabu ambacho ameandika Simon Sebag Montenegro Montefiore.
Mm.
Kwa mtu anataka kuandika, basi anaweza akatafuta kitabu kimeandikwa na Simon Sebag Montefiore. Huyu aliandika kitabu hiki muda mrefu kidogo, kipindi cha alianza kuzungumza kipindi cha utawala wa mbabe wa kivita mzalendo huyu ambaye anasadikika alikuwa binadamu nusu na mtu nusu.
Mhm. Mm.
Anasadikika pia kwamba huyu jamaa aliua watu wasiopungua milioni 25 peke yake. Ndio kiongozi ambaye aliua watu wengi zaidi kuliko kiongozi mwingine yoyote ulimwenguni, ukiachilia mbali kule upande wa China Mao Zedong. Kwa kipindi hicho si mwingine hata Joseph Stalin.
Mm.
Asa mtaalamu Simon Sebag Montefiore aliandika kitabu ya kwamba The Winter is Coming.
Mhm. Mm.
Alikuwa na maana gani? Kwamba umoja wa Ulaya ni mataifa ya Ulaya yote kwa ujumla yake, ni mataifa ambayo yanakuwa yanakumbwa sana na baridi, yanakumbwa sana na baridi, na baridi hiyo inahitaji umeme, baridi hiyo inahitaji gesi, baridi hiyo inahitaji umeme, unahitaji nishati ya aina yoyote ambayo ipo ambayo itaweza kuwasaidia kwa kuishi.
Mm. Ndio.
Kwa wazungu wanategemea gesi, viwanda vya wazungu vinategemea gesi, mpaka kuna magari Ulaya yanatumia gesi.
Mhm. Mhm.
Maisha yao ya ndani kwa ujumla, wanafanya nyumba zao wamefunga gesi kwa ajili ya kupata joto na vitu vingine. Kwa hiyo uchumi wa Umoja wa Ulaya umejikita zaidi katika kutumia gesi zaidi kuliko kitu kingine chochote.
Mm.
Lakini pia Mwakilembe, sio mbaya, wanasayansi wanasema kwamba sio mbaya kurudia rudia mambo wakati mwingine, na tuwakumbushe tu wanazengo na wakulungwa hawa wafuatiliaji hawa ndugu zetu ya kwamba Umoja wa Ulaya pia unategemea mafuta sasa pia kutoka Urusi.
Okay. Mhm. Mm.
Unakumbuka Mwakilembe, mafuta ya Urusi ni moja ya mafuta safi. Unajua sio kila gesi ni safi na sio kila mafuta ni safi, lakini mafuta safi na bei rahisi ulimwenguni basi ni mafuta ya Urusi.
Mhm.
Na ndio maana unakuta mwisho wa siku ni kwamba sasa 30% ya umoja wote wa Ulaya unategemea gesi kutoka Urusi.
Mhm.
Sasa nchi ambayo inatumia gesi kwa kiwango kikubwa sio nyingine bali ni Ujerumani. Mwakilembe, watu pia wanataka wafahamu kwamba ya kwamba Ujerumani ni moja ya taifa ambalo limeendelea sana kiuchumi duniani.
Mm.
Ni moja ya taifa ambalo lina uchumi mkubwa kuliko taifa lolote pale barani Ulaya, taifa lolote.
Kweli. Mm.
Wao ni wa kwanza.
Mhm.
Lakini uchumi wao unategemea gesi. Na Mwakilembe niseme tu kwamba angalia kiundani zaidi ni kwamba maisha ya Wajerumani wengi wanategemea gesi kutoka Urusi, mafuta kutoka Urusi.
Mm. Mhm.
Sasa ukiangalia kiundani zaidi ni kwamba bomba hili la gesi ni moja ya mradi mkubwa kuliko mradi wowote barani Ulaya na ulimwengu kwa ujumla.
Mm.
Bonge la bomba kubwa linasafirisha gesi barani Ulaya. Sasa bomba hili lina urefu wa kilomita zaidi ya 1500 huko mbele, kilomita nyingi sana. Yaani bomba ambalo ni refu kutoka hapa sisi mpaka wapi?
Mhm.
Mpaka uende Malawi labda. Bomba refu sana. Umeelewa Mwakilembe?
Mm. Ndio.
Sasa bomba hili ndio limekuwa likishikilia maisha viwanda vya Wajerumani. Sasa na ukumbuke Mwakilembe, huyu jamaa yetu huyu nani huyu wa sasa hivi huyu Ujerumani, mwanzoni Ujerumani alikuwa ana sita sita hivi, yani sitaki nataka, anataka kwenda anataka kurudi nyuma, kwa sababu alikuwa ana sita sita katika kuiadhibu, katika kuisaidia Ukraine.
Mm. Mhm.
Na ndio maana Umoja wa Ulaya ukaanza kumwekea vikwazo, mbona Ujerumani hueleweki?
Mhm.
Wewe ni mtu namna gani?
Eh.
Ujerumani naye akafuata mkumbo, wanasema mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mm. Mm.
Akafuata mkumbo Ujerumani, akaanza kumwekea vikwazo Urusi, akajitia jeuri, akajifanya ana kiburi, akajifanya kwamba Urusi hawezi mwambia kitu.
Ndio.
Lakini nini kwamba Mwakilembe, tufahamu tu kwamba vile vile kwamba aliyemponza
Mhm. Mm.
Mjerumani ni Marekani, aliyemponza Mjerumani ni Umoja wa Ulaya.
Sawa.
Wanasema zote sikio mara nyingi huwa inaponza nini?
Ndio. Kichwa.
Inaponza kichwa. Hata sikio limeponza kichwa. Unajua ndio maana jamaa wangu mmoja ameniambia, unajua wazungu hawa na Wamarekani hawa wana siasa nyingi sana.
Mhm. Mm.
Unajua siasa hauwezi, siasa ukizingatia sana hauwezi kuweka katika vitendo. Wana mdomo mwingi sana, wanaongea sana.
Ndio.
Sasa mambo ya vita, mtu ambaye wanafanya naye siasa